Chama kimoja cha kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakiongozwa na Peter Ndambiri aliyekuwa naibu gavana wa Kirinyaga, wamewasihi viongozi wa Mlima Kenya kuungana kwa chama kimoja ili wawe na usemi katika uchaguzi ujao. Aliisihi serikali pia kusikiliza kilio cha vijana mitaani.
Na ni vizuri kabisa hata sisi watu wa mlima huu tujue kabisa we can also have our own destiny. Na kuwa na destiny yetu ni kuwa na chama zetu za kisiasa, watu wakiketi chini pahali pia na sisi tunajulishwa na tunaulizwa, mungeona namna gani, mungetaka namna hii. Kwa hivyo ningeomba wakati tunashunguka tukiuza hii chama zetu, chama yetu ambayo tutakuja kuzindua hivi karibuni, ningeuliza watu wa Mount Kenya na particularly sana hao watu wa huku kwetu Kirinyaga waunge chama yangu mkono ili tuweze kutafuta wabunge, tutafute MCAs, tutafute viti zote ambazo zinapiganiwa. Rais wetu akiwa mbele hapo kusikiza hawa vijana wetu tunaita Gen Zs, na tunafurahia hiyo. Umuhimu ni kwamba Kenya tunafaa kusikizana.
Kwingineko, wakazi kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet wametofautiana vikali na maafisa wa kulinda misitu KFS kwa kile ambacho wakazi hao wanasema kuwa maafisa hao wanataka kutumia nguvu kuweka ua katika misitu ya serikali.